Karibu Kuku Farm Channel ni channel ambayo inakupa fursa ya kuweza kujifunza maeneo mbalimbali kuhusiana na ufugaji wa kuku. Pia ni channel ambayo inakupa uwanja mpana wa kujua maeneo mbalimbali ili kusudi uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji wako. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji na mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku kwa sababu ni kitu ambacho kipo moyoni mwangu. Kabla ya kuendelea zaidi, na kuomba ufanye mambo matatu. Jambo la kwanza uweze kusubscribe, na la pili uweze kushare, lakini pia la tatu la muhimu zaidi uweze kucomment pamoja na kulike hii video kama itakupendeza sana au utapata elimu ambayo ni nzuri ambayo unahitaji kwenye ufugaji wako wa kuku. Video ya leo tunaenda kuangalia sababu gani ambazo zinasababisha kuku wako walemae miguu au wapate changamoto ya miguu. Na wafugaji wengi hii ni changamoto ambayo inawaathiri sana, kwa sababu wanajikuta wametumia gharama kubwa sana kutatua hii changamoto ya kuku kulemaa miguu, lakini hawapati matokeo ambayo wanahitaji. Kwenye hii video tunaenda kujifunza kitu muhimu sana, naamini utafurahia na utaweza kupata elimu ambayo itakusaidia na hutakutana na hii changamoto tena kwenye ufugaji wako. Hii changamoto ya kuku kulemaa kwa miguu ni changamoto ambayo ni kubwa sana na inawaathiri wafugaji wengi, lakini kitu ambacho wafugaji wakifahamu au inawezekana kuto kupata elimu sahihi ni kwamba hii changamoto ya kulemaa kwa miguu ni changamoto ya kawaida ya kuku kutokea, lakini kama hautozingatia vitu ambavyo vinatakiwa ili hii changamoto isitokee, utakutana nayo hii changamoto mara nyingi sana kwenye ufugaji wako wa kuku. Kwenye namna ya kuweza kuitatua hii changamoto ni kwamba kuna sababu ambazo zinasababisha hii changamoto itokee, lakini pia tutaangalia na jinsi gani tutaweza kuipunguza au kuitoa kabisa hii changamoto kwenye ufugaji wako wa kuku. Makundi matatu ambayo yanasababisha kuku waweze kulemaa miguu. Kundi la kwanza ni sababu ambazo zinasababishwa na magonjwa. Hapa kitu cha kwanza ni ugonjwa wa Marek. Inawezekana kabisa hii changamoto ambayo inatokea kwenye ufugaji wako wa kuku imesababishwa na ugonjwa wa Marek. Huu ni ugonjwa ambao hauna tiba, cha kwanza, lakini cha pili ni ugonjwa ambao unachanjwa au kuku anapatiwa chanjo yao ikiwa na day 1, yani siku moja. Kwa hiyo kama kuku wako hawakupata hii chanjo ya Marek, hii changamoto inaweza ikawakuta wakiwa na umri labda kuanzia wiki 3 hadi wiki 4 kule inaweza ikawapata. Lakini pia kitu cha pili ni kwamba ni magonjwa ambayo yanatokana na maungio ya mifupa ya miguu. Hapa namaanisha kwamba kuna magonjwa ambayo yanaweza kusababishwa na bakteria, yani infections, lakini pia magonjwa tofauti tofauti kama vile kuna magonjwa kama kipindupindu cha kuku. Huu ni ugonjwa ambao unaweza ukitokea kwenye kuku wako unaweza ukasababisha kuku akawa na changamoto ya kulemaa kwa miguu. Kwa nini? Kwa sababu huu ugonjwa wa kipindupindu cha kuku, kitu ambacho unakifanya ni kwamba unaenda kuathiri mifupa ya kuku especially kwenye miguu. Kwa hiyo kuku akipata na huu ugonjwa moja kwa moja yeye itamsababisha asiweze kutembea, lakini pia asipoweza kutembea inaweza ikamsababisha akapata na changamoto nyingine. Pia kundi la pili la kuku kulemaa kwa miguu ni sababu za kimazingira. Hapa namaanisha kwamba kuku wako anaweza akawa na changamoto hii ya kulemaa kwa miguu, lakini the main cause ni kwamba mazingira ndio yaliyosababisha hii changamoto ikatokea. Kivipi? Hapa ni kwamba inawezekana mazingira ambayo unawafugia kuku yana vitu ambavyo ni hatari kwa kuku hao. Inawezekana labda kuna vitu vyenye ncha kali ambazo zinasababisha hao kuku wamevikanyaga wakapata vidonda huko kwenye miguu yao, na hiyo inaweza ikasababisha kuku wasiweze kutembea kwa sababu ya changamoto ambayo wameipata hiyo kukanyaga vitu ambavyo vyenye ncha kali. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo. Lakini pia kundi la tatu la kuku kulemaa miguu ni sababu ambazo zinatokana na mambo ya lishe au vyakula unavyotumia. Kwa hiyo tukasema kwamba ni feed factors. Hapa inakuwaje? Hapa ni kwamba kitu cha kwanza inaweza ikawa ni upungufu wa vitamini kwenye chakula ambacho unatumia kwa kuku wako. Na hapa inatokeaje? Inatokea kwamba inawezekana kuku ambao unawafuga unashindwa kuwapatia vitamini kwa wakati sahihi, au inawezekana chakula ambacho unakitumia hakina vitamini ambayo inahitajika kwa kuku ili kusudi hiyo changamoto ya kulemaa kwa miguu isitokee. Na hapa vitamini ya muhimu zaidi ambayo inahitajika kwa kuku ili kusudi asipatwe na hii changamoto ni vitamini B. Na hii vitamini unaweza ukaipata kwenye mboga mboga za majani na vitu vingine. Na kama hao kuku wakikoswa hiyo vitamini, hiyo changamoto lazima itokee. Lakini pia kitu cha pili ni kwamba inaweza ikawa imesababishwa na upungufu wa madini. Na kwenye namna ya kuchanganya chakula, kama tengeneza chakula mwenyewe, Kama unatengeneza chakula mwenyewe, hapa itabidi chakula ambacho unakitengeneza kiwe na madini ambayo yanahitajika, na kama madini hayatakuwa sawa kwenye chakula chako, hii changamoto inaweza ikatokea. Ni madini gani ambayo yanahitajika? Ni madini ambayo ndani yake kuna calcium, lakini pia ndani yake kuna phosphorus. Na haya madini utayapata wapi? Utayapata kwenye DCP ambayo ukienda kuinunua unaweza kuichanganya kwenye chakula chako ili kuku waweze kujenga mifupa yao na wasipate hii changamoto ya maungio au kulemaa kwa miguu. Wewe kama mfugaji, inawezekana unajiuliza kwamba ni sababu gani ambayo inapelekea hawa kuku wapate changamoto ya kulemaa kwa miguu. Angalia kwenye hayo makundi matatu, na ukishajua kwamba ni kundi lipi ambayo inasababisha au linalosababisha kuku wako apate changamoto ya kulemaa kwa miguu, itakuwa ni rahisi wewe kuweza kuchukua hatua ya kuweza kutatua hiyo changamoto ya kuku kulemaa kwa miguu. Lakini kitu cha mwisho ni kwamba usijaribu kutatua hiyo changamoto ya kuku kulemaa kwa miguu pasipo kujua hiyo changamoto imesababishwa na kitu gani. Nimesema kitu cha kwanza ni sababu za kimazingira, cha pili ni sababu za kilishe, yani chakula unachotumia, cha tatu ni sababu ya magonjwa, disease factor. Kwa hiyo angalia haya maeneo matatu na ujue kuku wako kwenye hayo maeneo matatu ambayo nimekwambia ni eneo gani ambalo wanasumbuka nalo ili uweze kulitatua. Uwezaje kutatua hii changamoto ili uepukane nayo kabisa kwenye ufugaji wako wa kuku na usiweze kupata hasara ya kuku kufa na kupata vitu vingine ambavyo vinaweza kusababisha usipate faida ambayo unahitaji. Kitu cha kwanza ambacho nakihitaji ni kwamba tumia dawa zenye mchanganyiko wa salfa ili kuondoa hii changamoto. Kama tu kuku wako wanaumwa kipindupindu, na kama nilivyokuambia kipindupindu kinasababisha kuku walemae miguu. Kwa hiyo unaweza ukatumia dawa zenye salfa ili kuondoa hiyo changamoto. Cha pili, nunua vifaranga kutoka kwenye kampuni ambayo inaaminika. Hapa utaweza kupunguza changamoto ya magonjwa kama ya maleti ambayo yanasababisha kuku walemae miguu. Lakini cha tatu, tumia vyakula vyenye virutubisho vya kutosha ambavyo ndani yake kuna vitamini pamoja na madini ambayo yanahitajika kwa kuku ili aweze kujenga mifupa yake ya miguu na kuweza kufanya vizuri. Lakini cha nne ni kwamba kuku wako wafuge kwenye mazingira ambayo ni masafi na yenye ulinzi wa uhakika. Hapa namaanisha pasiwepo na vitu ambavyo vinaweza kusababisha ajali au vitu vyenye ncha kali ambavyo vinaweza vikaathiri hao kuku kwa kuvikanyaga na mwisho akapata hiyo changamoto ya kulemaa kwa miguu. Ukifanya hao mambo manne ambayo nimekwambia, utakuwa na uhakika kabisa wa kuondokana na hiyo changamoto ya kuku kulemaa kwa miguu na utapata faida kubwa, kwa sababu hautakutana na vifo ambavyo vinasababishwa na kuku kulemaa kwa miguu na kushindwa kula chakula na mwisho yakafa. Wewe kama mfugaji usikubali kupoteza kuku wako kisa tu eti wamelemaa miguu. Cha kufanya, chukua hatua, endelea kujifunza ili upate elimu nzuri ambayo itakusaidia wewe kuweza kuepukana na changamoto mbalimbali ambazo zinatokea kwenye ufugaji wako wa kuku. Lakini pia cha mwisho ni kwamba kwenye ufugaji wa kuku, kama hautokubali kupata elimu ambayo inastahili au inayohitajika, na kuhakikishia kwamba kuna uwezekano mkubwa ukawa unalia kila siku kwa sababu ya changamoto ambazo zinatokea kwenye ufugaji wa kuku. Cha kufanya ni nini? Usichoke kujifunza. Usiishie tu kuangalia hii video, angalia video zingine, ikawa kwenye YouTube, ikawa kwenye kusoma vitabu. Usichoke kujifunza. Mtu ambaye anapenda kitu chake kiendelee lazima atakuwa na moyo wa kujifunza. Na wewe kama mfugaji mwenzangu au mtu ambaye anataka kuanza kufuga kuku, usikubali kujifunza mara moja. Jifunze mara nyingi, upate ujuzi wa kutosha ili changamoto ikitokea uweze kuitatua. Asante sana kwa kuangalia hii video. Pia usisahau kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike video na kushare kwa wengine pia, kama hili somo litakuwa umejifunza kwa usahihi kabisa, ili na wao waweze kujifunza pia. Hii inadhihirisha kwamba umeshare upendo kwa wengine, usiwe binafsi kwa wengine, kama hii video inavyotoa elimu nzuri kuhusiana na ufugaji wa kuku. Asante sana, tukutane katika video nyingine.